Nitetee, sauti ya wanyonge. Nitetee, sauti ya wanyonge.
Habari za leo mtazamaji wa kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge. Leo mbele yenu nipo ni Dr. Subira Evarist Mushi, mtaalamu wa tiba za asili kutoka DDF Herbal Clinic. Leo ninawaletea mambo mazuri kabisa. Mmezoea kutuona wawili, leo niko peke yangu. Salamu zako huko ulipo rafiki yangu, pacha wangu. Leo tutaenda hivyo hivyo, ingawa tumezoeana, leo nitakuwa peke yangu. Nisikilizeni mwanzo mpaka mwisho. Nimewaletea mambo mazuri, mambo ya afya, jinsi ya kusafisha utumbo mpana pamoja na jinsi ya kutumia bidhaa zetu na kuishi bila changamoto za maradhi mwilini. Vile vile tumewaletea bidhaa yetu mpya, bidhaa pendwa ya Super Clean. Vyote hivyo nitaviongelea siku ya leo. Siko peke yangu, niko na mdhamini wetu mkubwa ambaye anatufanya tunavimba na tunang'ara kama mnavyotuona, ni Jambo Food Product ambao wana bidhaa za vinywaji pamoja na vitafunwa kama biskuti na keki. Vile vile wana maji ambayo ukinywa ni maji ambayo yasiyo na chumvi chumvi, yana ladha na yanakata kiu. Tupate neno kutoka kwa mdhamini wetu. Nikirejea tutaendelea na kipindi chetu moja kwa moja.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Asante sana Jambo Product kwa kutupa nguvu. Sasa ninaendelea moja kwa moja na kipindi chetu cha afya. Leo ninapenda kuzungumzia fakta moja muhimu sana. Nikiwa mdogo mpaka ninakuwa, ninasoma, ninafikia umri nilionao, nilikuwa ninaambiwa kwamba ukila mboga za majani unapata afya tele. Lakini watu wengi wamekuwa wa kila mboga za majani ndivyo sivyo. Mtu anaipika mboga ya majani kutoka green mpaka inakuwa brown. Leo nitafundisha ni jinsi gani utaitumia mboga za majani au utaiandaje mboga ya majani ili iweze kubaki na vile virutubisho vinavyotakiwa. Mboga ya majani haipikwi ikaiva. Mboga ya majani haipikwi na viungo. Unakuta mtu anaipika mboga ya majani, anakaanga kitunguu kinakuwa brown, anaweka nyanya, anaweka carrot, anaiweka mboga ya majani, anaikoroga, anaifunika, anaipika kwa nusu saa. Ile mboga ya majani ikitoka pale imepoteza vile viambata muhimu vinavyotakiwa. Kwenye mboga za majani tunaweza tukapata vitamini B pamoja na C. Mboga ya majani inaweza pia ikailisha seli yako ya mwili isichakae na ikaweza kuilinda hiyo seli ikalinda mwili wako.
Nilikuwa kwenye ukumbi nafundisha semina ya afya. Nilijaribu kuwauliza wangapi wamewahi kula mboga za majani. Ukumbi wote walinyoosha juu, lakini niligundua sio wote wamekula mboga za majani, kwa sababu mboga ya majani unapoitafuna mdomoni lazima ukitema mate yawe ya kijani, na pia uisikie test ya uchungu uchungu ya mboga ya ile mboga ya majani unaokula. Lakini mboga ya majani iliyokuwa brown tayari imepoteza ile kijani yake. Ni jinsi gani sasa ya kuandaa mboga ya majani? Katakata mboga ya majani, osha mboga ya majani mwenyewe nyumbani, kisha katakata. Ukisha katakata, kabla ya kubandika kwenye moto, weka kitunguu chako kidogo, mafuta kidogo pamoja na chumvi. Kuna wale wanaotumia stima. Sasa hivi maendeleo yameshatufikia mpaka majumbani huko. Kuna wale ambao hawana stima. Kwa hiyo nitaongelea, ukiweza kusteam, steam kwa sekunde 30. Ukiweza kuiweka kwenye moto kwa kutumia sufuria na mfuniko, funika mboga yako, hesabu 1 mpaka 15 ukiwa unakoroga, alafu funika, hesabu mpaka 15, koroga, funika, kisha epua. Hizo ni sekunde 30. Usifunue mboga ya majani mpaka pale utakapokuwa tayari kuila. Unapoifunua inapoteza. Funika mboga ya majani pale pale utakapokuwa umeondoa kwenye moto, then utaitumia. Sasa kwa wale ambao umri umekwenda au wale ambao hawawezi kula mboga ya majani mbichi, ndio tunaowashauri watumie mlonge. Huu mlonge unaweza ukauweka kwenye kila chakula unachokula. Mlonge haujapikwa, ni sawa na mboga ya majani mbichi. Kwa hiyo vyote unavyovihitaji kwenye mboga ya majani utapata kwenye mlonge, kwa kuweka kwenye mchuzi, kwa kuweka kwenye marage, kwa kuweka katika wali, ndizi umepika, chochote kile, ili mradi tu upate hii kijani inayotakiwa kwenye mwili kwa ajili ya damu, kulisha sel pamoja na vitamini B na C. Mlonge huu umetengenezwa kitaalamu, hakuna heat, hatujaweka moto kabisa kama vile tunavyofanya kwenye mboga za majani. Kwa hiyo kuna mboga za majani unatakiwa ule mbichi kabisa. Kama unaweza osha na chumvi vizuri, kisha tafuna meza. Kwa wale ambao mmeshindwa, tumia mlonge kuweka kwenye vyakula vyako. Mpaka hapo ninawaunganisha na Dr. Flora aweze kuwapa demo au aweze kuwapa tendo na jinsi ya kuandaa mlonge, muone tofauti yake, mlonge unafanya nini na mlonge una faida gani. Karibu Dr. Flora.
Niko hapa sasa kukuambia yale mazuri yanayoendana na afya yako. Wengi tumekuwa tukisikia kazi ya chlorophyll. Chlorophyll inasaidia kuondoa sumu mwilini, inafanya mmeng'enyo wa chakula ili uweze kutoksi vizuri, lakini kwa wale wanaotoa harufu aidha ya makwapa, kwa bibi wanapata harufu ambayo hawaielewi, unaambiwa tumia sana chlorophyll. Chlorophyll ukila, unaambiwa ukinywa kifuniko kimoja cha chlorophyll ni kama umekula robo kilo ya mboga za majani. Kuna watu hawajui kama mmea wa mlonge una chlorophyll ya kutosha kabisa. Tizama hapa. Hii ni super clean ambayo tunatengeneza sisi, inakwenda kufanya nguo zako zinakuwa nyeupe kabisa, lakini inasugua sinki, inasugua tiles, zinakuwa sawa. Nitatumia super clean kukuonyesha chlorophyll nafanya nini. Hii ni orange. Hii ndio sumu iliyoko kwenye mwili wako. Angalia vizuri. Nitaweka hii super clean hapa, utaangalia kitakachotokea baada ya kuweka super clean. Umeona imekuwa nyeupe kabisa. Yaani inaondoa sumu. Lakini nitakapokwenda kuiweka kwenye maji haya ambayo nimeweka moringa, angalia vizuri tafadhali. Look it. Haijabadilika, imebaki na ukijani wake kabisa. Hii inakuonyesha kiasi kikubwa ambacho moringa una chlorophyll ya kutosha. Unayenitizama, usipuuze hata kidogo. Huwezi kutengeneza moringa, tupigie simu upate ya kwako, ili uweze kurudisha zile vitamini zilizopotea, madini chuma yaliyoondoka, toxin kama hauwezi kuondoa sumu mwilini, uchafu ulioko kwenye utumbo mpana, vidonda vya tumbo, presha ya kupanda, sukari. Lakini wewe mwenye ngozi ambayo haivutii, tumia moringa, kuna siku utanishukuru.
Asante sana Dr. Flora. Nafikiri kila mtu amemwelewa Dr. Flora. Mlonge ni bidhaa ambayo inapatikana majumbani.
Kila mtu anaweza akaupanda au unaweza ukaupata sehemu yoyote. Unaweza ukauchukua mbadala ya mboga zako za majani, ambayo ni kitu ambacho unaweza kukitumia kikiwa kibichi kabisa na ukapata kila kitu kinachotakiwa. Mlonge, hata wale wenye smartphone mnaweza mkagoogle ukaona faida za mlonge. Mlonge huu una faida nyingi sana, tukisema tuzitaje zote kipindi kitatuishia. Sasa twende moja kwa moja kwa somo letu lingine, jinsi gani ya kusafisha utumbo mpana. Kwa nini tunasema tusafishe utumbo mpana? Usipousafisha utumbo mpana, ndiyo maana tunapata maradhi mengi mwilini ya ambayo yanajirudia rudia. Sio maradhi sugu kama mnavyoita maradhi sugu, ni maradhi yanayojirudia rudia. Ni lazima usafishe utumbo mpana. Pia inatuondolea tatizo la magonjwa ya kansa ya utumbo mpana. Tutatumia bidhaa yetu hii hapa. Tuna bidhaa moja inaitwa Miracle Chai. Miracle Chai inaweza kusafishia utumbo mpana ukiwa unatumia pamoja na vidonge vya moringa hivi hapa. Hii ni bidhaa maalum sana, bidhaa pendwa ambayo inakusaidia kusafisha kabisa kabisa utumbo wako mpana. Watu wengi wanauliza hivi kusafisha utumbo mpana si lazima uharishe? Hapana, uharishe. Unatoa haja kubwa inayoondoka na takasumu zote katika utumbo wako. Kuna watu walikuwa hawapati haja kubwa, ukitumia hizi bidhaa mbili nilizoshika hapa utapata haja kubwa mara 2 mpaka 3 kwa siku. Unapopata haja kubwa mara 2 mpaka 3 kwa siku, ina maana unasafisha utumbo wako. Kwa hiyo karibuni sana mtumie hizi bidhaa, ni bidhaa za asili 100% ambazo zinapatikana katika mazingira tunayoishi sisi, tunazitengeneza kitaalamu mpaka kutufikia kuwa vidonge na kutufikia kuwa kama chai. Fanya hii kama chai yako ya kila siku, tumia na pamoja na hivi vidonge kuweza kusafisha utumbo wako mpana ili uishi maisha yasiyo na changamoto. Leo gas, kesho uric acid, kesho gastric, miguu imevimba, tumia hizi bidhaa. Karibuni sana mtumie bidhaa kutoka DDF Herbal Clinic. Tupate mapumziko kidogo, nikirejea nitakuletea mambo mengine mazuri zaidi. Baki nami mpaka mwisho.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Asante sana Jambo Food Product. Kwa wale ambao mnataka kuwa mawakala wa Jambo, mtatutumia ujumbe kwa kupitia namba za simu zinazoonekana hapo chini. Mnaotaka kuwa mawakala wa product zetu, wa bidhaa zetu za afya, pia mtatutumia ujumbe au mtapiga simu ili kuweza kupata ABCD ni jinsi gani unaweza kuwa wakala wa kuuza bidhaa zetu au wa kutumia bidhaa zetu kusaidia watu waishi bila changamoto mwilini. Kwa hiyo tuma ujumbe wako kwa kupitia namba zinazopita hapo chini ili uweze kuwasiliana moja kwa moja na DDF Herbal Clinic. Sasa naomba nikutambulishie bidhaa yetu mpendwa, bidhaa yetu nzuri iliyofanya vizuri sana ni bidhaa hii hapa, Super Clean.
Super Clean ni bidhaa inayoondoa madoa sugu. Super Clean inaondoa madoa kwenye nguo, kwenye vigae pamoja na kwenye masinki. Ukitumia Super Clean hata kama doa ni la usugu kwa kiasi gani, Super Clean ukimimina pale inaenda kulisafisha na kuliondoa kabisa. Kuna wale wagonjwa wa UTI sugu, hatuambii watumie Super Clean kwa kunywa. Super Clean wanasafishia nguo zao za ndani kabla ya kutumia bidhaa yoyote ya UTI, ili UTI isijirudie na kuita UTI sugu. Hakuna UTI sugu, kuna UTI ya kujirudia rudia. Kwa nini inajirudia rudia? Kwa sababu unapokuwa unazirudia zile nguo za ndani bila kuzitibu, unakuwa unajirudishia UTI wewe mwenyewe mara kwa mara. Kwa hiyo tunawashauri, umeenda hospitali ukaandikiwa sindano au vidonge vya UTI, tunakushauri utibu nguo zako za ndani kwa kutumia Super Clean, haswa zile nguo zako nyeupe. Kama nguo ni za rangi nyingine, utatumia bidhaa nyingine ambayo utaenda kusafishia nguo zako za ndani, kuzitibu kabisa na kuzianika katika jua. Kwa hiyo Super Clean inakwenda moja kwa moja kukuondolea changamoto za uchafu majumbani mwetu pamoja na kwenye mahotel, lodge na sehemu nyingine ambazo zinatakiwa kusafishwa na kung'ara. Kwa kufunga kipindi chetu cha leo, napenda nikuache na kile kitu chetu kimoja kile nisichokipenda. Leo nitazungumzia nidhamu makazini. Hakuna kitu kibaya au kitu kinachokera kwa wafanyakazi wasio na nidhamu. Natoa mfano, umekaa ofisini au bosi umetangulia ofisini, umekaa baadhi ya wafanyakazi hawajafika, mimi nimefika saa 2, anakuja mfanyakazi amefika saa 3 kasoro. Anajua kabisa bosi amefika. Akifika kwenye kitabu cha kusaini anaandika alikuja kabla ya bosi saa 2 kamili au saa 2 na dakika 1. Kweli hicho nisichokipenda. Ni kitu ambacho ni kibaya kuonana wajinga. Unamwona hadi bosi wako ni mjinga. Andika muda uliofika ili uweze kujitetea. Hicho ndicho nisichokipenda. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Tusiache kuendelea kufuatilia kila Jumapili hapa hapa Channel 10. Vile vile wewe mtazamaji, kufuatilia afya yako, tumia bidhaa za asili kulinda na kujenga mwili wako ili usipambane na maradhi ya mara kwa mara, haswa yale maradhi yasiyoambukiza. Tumia bidhaa za asili 100%. Kama una tatizo, kama una changamoto, una jambo unataka kutueleza au una jambo unataka kupewa elimu au ushauri, usisite kututumia message kwa namba za simu hizo zilizo hapo kwenye runinga yako ili tuweze kukusaidia. Tuma ujumbe hata usiposomwa, ipo siku utasomwa tena, unaweza ukasomwa hata live ukajisikia vizuri zaidi. Vile vile napenda kuwashukuru Jambo wanaotupa nguvu na udhamini wa kuwaletea ninyi kipindi hichi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge. Usichoke, endelea kuwa nasi kila Jumapili muda kama huu hapa hapa Channel 10. Bye.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.